Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka kipande cha Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipata tabu sana na mafanikio ya TanashaDonna Oketch, kwa sababu tunaweza kusema ni kama vile mtu ambaye alitupa dodo chini ya mnazi, halafu bwana akaja tumbili tu akapita nalo dodo lile pale. So sasa hivi inabidi ajilaumu kwa nini akaamini kwamba akiweka dodo lake chini ya mnazi litakuwa salama na halitachukuliwa na mtu yoyote. Lakini kwa sasa hivi TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anajitegemea maisha yake, ni mtu ambaye anafanya mambo yake, ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi zake, na ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya juhudi kubwa sana kuweza kupush mziki wake. So kitu hiko hapo kimewezidi kumweka TanashaDonna Oketch sehemu nzuri sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch atakuja kupata mafanikio makubwa sana ambayo kila mtu hajawahi kuyapata kwa upande wa wanadada katika music, kwa sababu TanashaDonna Oketch anaonekana ni mtu ambaye kusema za ukweli anajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, lakini amekuwa akielewa ni rules gani inabidi apitie ili aweze kufanya vitu ambavyo vilivyokuwa vizuri sana. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao hawaamini kabisa kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo bana kimekuwa kikimpa maswali mengi sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akiona kama vile ni mtu ambaye amekosa bahati. Lakini kila mmoja anaamini kabisa kama Diamond Platnumz itakuwa ni bahati yake yeye kwa TanashaDonna Oketch, basi kitu hiko hapo kitaweza kuhappen, wala hakina wasiwasi wala hakina tatizo ndani yake. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana kutokana na mziki wake, lakini sometimes na heshima yake sometimes amekuwa akivurunda sana kwa matukio ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa na wasingeamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangefikia ama wangeweza kumpelekea TanashaDonna Oketch pale ambapo aliweza kufikia, kwa sababu TanashaDonna Oketch watu wengi waliamini kabisa Diamond anakwenda kumuoa, na mipango ya TanashaDonna Oketch kufika worldwide ingekuwa rahisi sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanadada ambaye ana kila sababu ya yeye kufika worldwide. Kwanza ni mzuri, ni mrembo, na unajua sometimes pia appearance inaweza kukufanya kuwa mkubwa na kuwa great kuliko watu wengine, kwa sababu always ukiwa na appearance nzuri pia watu wengi hawakuishi hamu ya wewe kukutazama. Unajua bwana, Diamond Platnumz kweli ni msanii mkubwa sana, amefanya vitu vikubwa sana, lakini kuna sehemu ndogo ndogo sana ambapo anakuwa na fail, kwa sababu TanashaDonna Oketch yule ni kama mzazi mwenzake, na isingekuwa kitu cha msingi sana wao kuendelea kugombana, wao kuwekeana visasi hivi na hivi na hivi. Diamond Platnumz ingekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport TanashaDonna Oketch, basi mpaka sasa hivi wangekuwa wanajivunia sana kuwepo kwa TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch ameweza kujipush mwenyewe mpaka amefika pale ambapo sasa hivi tunamuona na mafanikio yake yamekuwa yakija kwa kasi sana, na kila mmoja akiamini kabisa juhudi za TanashaDonna Oketch ndizo ambazo zimemweka pale, wala si kingine. So kitu hiko hapo kimezidi kumfanya TanashaDonna Oketch awe na nguvu, azidi kupeta katika maisha yake. Na kusema za ukweli, kitu hiko hapo amekuwa akijivunia sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeamini kama kuto kuwepo kwa Diamond karibu na TanashaDonna Oketch kwamba kungesababisha TanashaDonna Oketch awe kama sasa hivi alivyofika, lakini ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu na ndio maana amefika mpaka hapa alipo. Ndiyo, kusema za ukweli, Mwijaku anakuwa na mambo ya ajabu sometimes, kwa sababu tuliona kabisa aliweza kumwambia kwamba TanashaDonna Oketch sijui hivi na hivi na hivi, nimeweza kuzaa naye Naseeb Junior, lakini zile zikiwa kama vile ni kiki za kuweza kumfanya TanashaDonna Oketch awe mkubwa. So sometimes Mwijaku anakuwa anachanganyikiwaga sana na hajuagi Kitu gani ambacho anaweza kuongea na kitu gani hawezi kuongea, na ndio maana watu wengi wamekuwa na wasiwasi sana na Mwijaku kuwa karibu na TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakiamini kabisa Mwijaku ataweza kumharibia mambo mengi sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanakuaga na vinyongo fulani hivi ambavyo hapendagi uwe karibu na mtu ambaye kwake yeye amekuwa kama vile ni anamzingua katika kazi zake, katika maisha yake. So kitu hiko hapo amekuwa hakipendi kabisa Diamond Platnumz. So Juma Lokole bwana, kusema za ukweli sio kwamba ana ubaya sana na TanashaDonna Oketch, lakini tu Juma Lokole ni mtu ambaye anafanya kazi Wasafi na Diamond Platnumz ni bosi wake. Kwa hiyo hata kama ni wewe lazima tu ungekuwa katika upande wa Juma Lokole. Tumeona hata Lukamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakicomment katika peji ya TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kinaonyesha ishara nzuri sana kwamba TanashaDonna Oketch anaweza akawa anakubalika sana na familia ya Diamond Platnumz. Basi tu vinatokeaga vya kutokea mpaka mambo kama yale pale yanaweza kuhappen, yanaweza kutokea kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, lakini lazima uamini tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wako makini na wanajua ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz, lakini lazima ujue tu kwamba Diamond Platnumz anajua kile kitu ambacho amekuwa akikifanya na anajielewa sana. So watu kama kina Juma Lokole wapo kwa sababu tu ya kufurahisha Insta, lakini pia hawa ni wambea, so hatuwezi kuwa consider sana katika maisha ya TanashaDonna Oketch. Unajua bwana, siku zote unaambiwa unaweza ukaombea mabaya kwa mtu fulani au kwa adui yako, lakini at the end of the day mabaya yale unaomwombea Mwenyezi Mungu mwenyewe kashaamua kumbariki mtu huyo hapo. Kwa utakuta wewe utapata tabu sana, lakini at the end of the day mwenzako ataendelea kubarikiwa na mambo yake, na wewe utaendelea kubarikiwa na mambo yako. So Esma ni mmoja kati ya watu ambao walionekana kama vile kumkunjia sana TanashaDonna Oketch, lakini this time TanashaDonna Oketch amekuwa mkubwa, amekuwa akipata madili mengi, amekuwa akipata shows nyingi, amekuwa akipendwa na kila mtu, amekuwa akipendwa na watu maarufu, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana TanashaDonna Oketch, na TanashaDonna Oketch ameonekana kuwa imara, kuwa makini na kutokubali kutetereka kwa hali yoyote ile. So kitu hicho hapo bana, ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja angeamini kwamba kisingetokea kirahisi, lakini tu kwa sababu ya vile TanashaDonna Oketch ambavyo yupo, tunaona kila kitu kimeenda alright, kila kitu kinaenda sawa kabisa kwa upande wake. Lakini bwana, kwa Mama Diamond Platnumz, kitu anachokifanya ni kitu kizuri sana na kila mtu amekuwa akikiunga mkono, kwa sababu Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na pia wakimlea TanashaDonna Oketch, lakini pia ameonekana kabisa yeye kuact as a mama, kwa sababu watu wengi pia wangetamani kuact as Mama Diamond Platnumz, lakini wangeshindwa kwa sababu ni mtu ambaye tunaona kabisa ni magumu ambao nao pia amepitia. Tunaona ni jinsi gani watu ambavyo wamekuwa wakimsakama kutokana na issue ya yeye na TanashaDonna Oketch, lakini kila siku amekuwa akijitetea na kusema kwamba TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz walikuwa na mambo yao, lakini yeye hahusiki hata kidogo, wala asingeweza kufanya hivyo kwa TanashaDonna Oketch kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akiwapenda sana na ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa na adabu sana kwa Mama Diamond Platnumz, na ndio maana Mama Diamond Platnumz anaonekana kumpenda sana TanashaDonna Oketch from the first time mpaka sasa hivi hapa. Yani kwa Alikiba kusema za ukweli, kupenda mafanikio ya TanashaDonna Oketch ni kitu ambacho kinafurahisha, ni kitu ambacho kinavutia sana kwa mashabiki wa TanashaDonna Oketch, ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mtu amekuwa akikifurahia na akikitamani kiendelee kuwepo na kuwepo na kuwepo, kwa sababu TanashaDonna Oketch na Alikiba ni watu ambao kama vile wana mechi, ni kama vile watu ambao wanakwenda sawa, ni kama vile watu ambao wanapenda kila kitu ambacho mwenzake anakifanya. So Alikiba ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipenda sana mafanikio ya TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimfanya TanashaDonna Oketch aonekane ni mwanamke muhimu sana katika maisha ya jamii, kwa sababu mtu kama Alikiba mpaka anakukubali, that means that hata deals unazozipata wanajua kabisa kwamba we ni mtu makini na mtu ambaye una heshima kubwa sana katika jamii. E bwana, ndo hivyo tena, Dar Live nishakusanukia mambo yote hayo. So wewe una maoni gani kutokana na issue hizo hapo nilizokuambia za Tanasha Donna Oketch kufika pale na hapa? Bana, tunaona kabisa there is a lot of things ambazo kusema za ukweli amekuwa akizifanya sana Tanasha Donna Oketch, lakini nina imani kabisa wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Tanasha Donna Oketch na utakuwa na mengi sana ya kuzungumza. So mimi hapa nikwambie tu kwamba wewe hapo ulipo basi usisite kabisa kudrop, kushusha comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo right, kiko okay, lakini pia vile vile usisahau pia kusubscribe, lakini pia kushare, lakini pia kuturn on notification yako ili tu basi uwe wa kwanza kupata zile update zetu pindi tu ambapo tutaweza kuweka mizigo mipya ama update mpya.